Tuangalie kwanza mazingira ambayo tunazipatia hizi timu zetu. Saa 7 mchana kwa Dar es Salaam, jua kali, unachezesha timu ya wanawake. Kama timu za wanaume zinacheza saa 8, saa 9 zinalalamika, vipi kuhusu timu za wanawake? Unaona, hayo ni mateso. Kwa hiyo kuna ladha pengine tunaikosa kwenye pitch, kuna ubora wa wachezaji unapungua kutokana na muda ambao wanafanyaje, wanacheza. Nimeona pia ratiba kuhusu mchezo wa mshindi wa tatu ambao utachezwa Jumapili tarehe 12. Mchezo wa mapema kabisa ni saa 6 mchana kati ya Yanga Princess dhidi ya Mashujaa Queens. Huo ni muda ambao sio muda rafiki, yani hata kiafya ni muda ambao sio rafiki kwa hali ya hewa ya Dar es Salaam. Wachezaji watatumia energy kubwa, watapoteza jasho, maji yatapotea sana mwilini kwa sababu jasho litatoka kwa wakati huo kwa joto la Dar es Salaam. Ingekuwa kwa mkoa ambao hali ya hewa ni rafiki zaidi muda huo ni sahihi, lakini kwa Dar es Salaam ni kuwatesa wachezaji. Juzi jana Simba kacheza saa 7 na Mashujaa. Jumapili Yanga anacheza saa 6 mchana na Mashujaa Queens, mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. Kwa hiyo mimi nimeanza na scenario kwamba wasimamizi wa mpira wa miguu nchini Tanzania, nikianza na TFF maana ndio baba wa mpira, si ndio? Wajaribu kuangalia ratiba wanazipangaje. Hakuna ulazima wa kuweka michezo ya wanawake saa 7 mchana, saa 6, hakuna ulazima.